Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima.
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametujalia tumefanikiwa kupata alama tatu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye wananchi. Mechi ilikuwa tough, mechi nzito kwa kweli, nimefarijika, nimefurahi kwa hichi tulichokipata kakaangu.
Au sio?
Ndio maana yake, kwa sababu mbio za ubingwa sio kila siku utakuwa na win. Kuna siku unachemka kidogo na nini, lakini sisi unaangalia umechemka kwa style gani. Target ilikuwa tupate alama tatu. Kweli tumepata. Tumezunguka mzunguko mmoja mrefu sana. Tumetoka Kigoma, Kigoma tukaenda Tabora, Tabora tukaenda Mwanza, Mwanza tumekuja hapa. Kwa hiyo sisi wenyewe mashabiki tuko hoi. Sasa sembuse tena na wachezaji. Kwa hiyo kwa kweli hichi tulichokipata kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kakangu. Mbio za ubingwa lazima upate alama tatu. Tumepata alama tatu, isipokuwa tunachoomba sisi tumeletwa katika uwanja. Isiwe leo hii uwanja tena ufungiwe. Sisi tumekuja hapa. Kila mtu naye aje hapa.
Yanga aje hapa.
Yoyote yule aje hapa acheze. Isiwe leo hii tena uwanja ufungiwe. Hiyo itakuwa isiwe wala ipendezi. Tumekuja tumeona mazingira uwanja. Mimi mwenyewe kwa mara kwanza nimesimama mwanzo wa game mpaka mwisho wa game.
Oi, hapo ulipo.
Yaani hoi nikiangalia mzunguko sijui Tabora, Kigoma, Kigoma Tabora, Tabora Mwanza, Mwanza hapa. Dakika zote nimesimama tena kwenye jua kali, niko hoi kakangu, niko hoi. Kwa hiyo sio Simba pekee yetu tumekuja hapa, na wengine wote nao waje hapa. Sio kulio kwa mwali tu, kulio vile vile kwa kungwi.
Wasiufungie uwanja mzuri unajua, uwanja mzuri huu.
Bwana pamoja.
Wasiufungie.
Ni mali Yanga aje.
Sio Yanga, majini. Yaje hapo.
Naitwa Kasa John Michael.
Bwana, hongera kwanza na matokeo. Japo ya mbinde.
Sisi sasa hivi tunachokitaka point 3. Unaona? Tukitaka magoli mengi tuko nani Lupaso. Kiwanja ambacho unaweza ukacheza, unaweza ukatengeneza combination yako ikaeleweka. Huku sisi tulipokuja tulikuja kutafuta point 3.
Kwenda kuniambia uwanja umewaangusha leo. Yaani mvua mabao kumiminika.
Yaani kwa uwanja ulikuwa changamoto. Mimi nadhani ingekuwa labda nani Masau Bwire, nadhani ingejitolea labda kuweza kutuletea PANADO kidogo. Maana yani tumechoka, miguu inauma. Yani kama tulikuwa kwenye fatiki hivi. Vichwa vinauma. Alafu sasa kitu kingine, sisi tulikuwa tunategemea kwamba tungekuja huku hata tungekuwa tuna uwezo wa kutumia pesa zetu. Tunafika huku tunauziwa tu maji. Unaona?
Changamoto.
Wameshindwa kujipanga, lakini tunachowaambia kwamba wajipange, huduma ziwepo na uwanja watu waweze kukaa. Kama shida yao kukopa, wapewe zabuni wakakope hela ya kutosha. Kama wakope hela wapate hela ya kutosha ili waweze kujenga nani. Wachina wako wengi wanazurura humu. Wawape kazi.
Nitakuniambia bwana, wachezaji walikuwa wanacheza na nyinyi huko nje mko mnacheza, kwa sababu dakika 90 kusimama sio mchezo.
Yaani kiongozi kwanza quality ya uwanja ni mbovu. Watu wametoa 10,000 10,000, tumeenda tumepigwa na jua. Kwa hiyo hata hilo goli ambalo Simba
unajua wenye uwanja, lakini maana unaponda na
JKT,
tunawajua.
Tunawajua.
Huyu anaongea ukweli.
JKT tunawajua. Tunawafahamu. Umesikia? Hata hilo goli walilofunga ni bahati mbaya Simba. Ni bahati mbaya tu imetokea, bahati mbaya.
Tumeshinda kwa sababu timu yetu ni bora. Yaani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio umeamua. Ila ule uwanja ule ni mbovu.
Tumepigwa na jua
kidogo. Sasa tiketi tumenunua 10,000 ila kwa sababu naipenda timu yangu. Ila sio kwa ule uwanja jinsi ulivyo.
Ule uwanja mbovu.
Ule uwanja ni mbovu. Waboreshe.
Ndio mabenchi yetu. Tumechukua mawe, tumechukua na mabao yale, ndio benchi yetu tumekaa tunaangalia boli.
Ndio hivyo.
Na Simba uwanja huu anacheza vizuri na anafunga. Simba mweke kokote hata kwenye maji na anashinda. Anashinda vizuri. Bwana tukacheze kule bichi kule. Tungeenda kule Chama anaweka, Jobe anaweka vizuri tu.
Sisi bwana, salamu ya mwisho tunataka tumpe Masau Bwire. Tumeshachukua pointi 3 kwenye uwanja wake, tumkaribisha na sisi mzunguko wa pili. Tutamnyosha vile vile. Na simu zake zote 7 akapotea sasa hivi hata haonekani aliko.
Huu uwanja. Wana Yanga nao nataka waje hapa. Sio kwamba Simba wamecheza ndio wetu waseme wao sijui nini. Timu zote za ligi kuu zije zicheze uwanja huu.
Na Yanga kwa sababu ni timu bora, ikija hapa itapata matokeo tu.
Timu bora wapi?
Ni timu bora. Yanga ni timu bora. Yanga ni timu bora. Yanga ni timu bora, ikija hapa itapata matokeo.
Wewe mwananchi wewe.
Mimi mwananchi. Mwananchi damu damu. Na quality ya Yanga, umesikia kiongozi, quality ya Yanga wakija hata kama uwanja ni mbovu, tutapata matokeo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome Na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.